Sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Ndugu mtazamaji wa kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, nikusalimie katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo nina habari njema inayohusu kitabu chetu pendwa cha Chrislam ambacho nimekiandika mimi mwenyewe kwa habari ya ujio wa dini moja, serikali moja na sarafu moja. Kwa wale ambao ni wasomaji wa Biblia, hasa kwa habari ya mambo ya nyakati za mwisho, haya maneno hayawezi kuwa mageni kwao kwa sababu yamenenwa kwenye maandiko matakatifu. Kisoma Danieli sura ile ya 9 kuanzia mstari wa 24 hadi 27, Biblia inaeleza habari za mkuu atakayekuja, lakini hapo hapo inaeleza habari ya majuma 70 ya Danieli. Sasa majuma ya 70 ya Danieli yale ukiyagawanya na ukaenda vizuri kwa uelewa wa kithiolojia, unaweza ukaelewa nini maana ya haya mambo. Lakini nieleze kwa ufupi kwamba mpinga Kristo anapojiandaa kwa ajili ya kuja, maana yake maandalizi yanaanza kwa kuweka mifumo mbalimbali ambayo itatumika kuweza kufanya yeye aweze kupenyeza mambo yake kiurahisi. Kwa mfumo mmojawapo ni uanzishwaji wa dini moja. Dini moja hii itakapokuwa imeanzishwa, na nataka kusema ni kwamba maandalizi yake tayari yameshafanywa. Jengo lake kwenye kitabu humu nimelionyesha, limeshajengwa, liko Abu Dhabi, Dubai, Falme za Kiarabu, katika mji wa Abu Dhabi, na jengo la pili liko Ujerumani. Jengo la pili liko Ujerumani, na wameandika Chrislam the One World Religions. Maana yake wanaongelea habari ya dini moja. Na bahati mbaya inayokuja kuikumba dunia, karibu viongozi wengi wa dini wale ambao ni wakuu wameisha saini mkataba wa kukubaliana uanzishwaji wa dini moja. Lakini mambo haya sio mambo ya kurupuka, ni mambo ambayo yametabiriwa, ni mambo ambayo yamenenwa, ni mambo ambayo yalisemwa ili unabii utimie. Sasa kwenye kitabu hiki nimeeleza mambo mengi na kuweka mikataba mbalimbali ambayo itakusaidia wewe msomaji na pia mwana wa Mungu kuweza kuyaelewa mambo haya jinsi yalivyo. Kwa uelefu nilieleza siku ya uzinduzi wa kitabu hiki, lakini inawezekana ukupata dondoo nyingi, lakini kuombe upate kitabu hiki kupitia bookshop ya Rutha Bookshop iliyoko Azania Front pale KKT. Kitabu hiki utakipata kwa shilingi 20,000 kwa nakala. Ni kitabu cha muhimu hasa kwa Mkristo kwa sababu limeweka na mikataba mbalimbali ambayo imekwisha kusainiwa na viongozi wa dini ya Kristo, maana yake ikiongelea kanisa Katoliki, dini ya Kiislamu, unaweza ukaona hapo Viongozi wa dini mbalimbali kwa lengo la kuunganisha wana wa Ibrahim. Na nisema waziwazi kwamba wana wa Ibrahim hawa wanaungana kutokea Babeli au Mesopotamia ambako Ibrahim alitoka. Kumbuka Ibrahim ni baba wa imani kwa dini tatu. Wayahudi wanamwamini Ibrahim kama baba wa imani. Wayahudi wanamwamini Ibrahim kama baba wa imani. Hali kadhalika Wakristo wanamwamini Ibrahim kama baba wa imani. Lakini hali kadhalika na Waislamu wanamwamini Ibrahim kama baba yao wa imani kupitia mkondo wa Ishmaeli. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba haya mambo ndivyo yalivyo. Lakini kwa ufupi sana maelezo yanajitosheleza. Unaweza ukaona hapa viongozi kutoka madhehebu mbalimbali wamejumuika pamoja kusaini mkataba ambao tayari uanzishwaji wa dini moja. Biblia inasema asomaye na afahamu. Maana yake mpinga Kristo anapokuja anakwenda kutumia mfumo uliopo, hata kuja kutumia mifumo ambayo haipo. Kwa hiyo unaweza ukaona pia nimeeleza humu ndani na nimefafanua kwa undani sana viongozi mbalimbali toka madhehebu mbalimbali wa kila kiapo cha uaminifu tayari kwa ajili ya uanzishwaji wa dini ambayo itawakilisha dini moja, na hiyo dini wanaita Chrislam. Maana yake watasari wa Kristo na Waislamu na Wayahudi. Ndani kuna sinagogi, ndani kuna kanisa, na ndani mna msikiti, ndani ya jengo moja. Kwa haya mambo si kwamba ni mambo ya kubuni, ni mambo ambayo yapo. Naweza ukaona mojawapo hapa, kiongozi wa Sabato duniani anasaini, kiongozi wa Methodist Orthodox na viongozi wa kisiasa ambao wanawakilisha mambo mengine mengine na wenyewe walisaini mikataba hii kuweza kufanya watu waweze kukubaliana kwamba sasa tunaelekea kwenye mpango wa siku za mwisho. Lakini kwa wale ambao wanaamini katika Kristo Yesu, Yesu alisema myaonapo haya changamka, kwa maana huu ni utungu, lakini mwisho bado. Lakini tunapoelekea kwenye unyakuo wa kanisa, kanisa kabla alijanyakuliwa litaona ishara mbalimbali, na mojawapo kuna ishara za wazi, lakini pia kuna ishara ambazo zimefichika. Ishara za wazi ni kama hizi tunazoziona. Ishara zilizofichika si rahisi sana kuzifichua na kuziona, bali kwa wale ambao wanafunuliwa kuyajua mambo, kutambua nyakati na majira. Kwa nikuombe rafiki yangu, mwana wa Mungu, wakati unajiandaa kumsubiri Bwana Yesu kuja kulinyakua kanisa lake, kuwachukua wateule wake, wewe jiandae vizuri kwa kuyaelewa mambo haya, kwa kuyasoma na kuyaelewa. Kitabu hiki ni cha muhimu sana kwa dini zote kuweza kuelewa mambo haya yatakuwaje, kwa sababu humu ndani nimekuonyesha mpaka imamu mkuu wa Waislamu naye kasaini kukubaliana uanzishwaji wa dini moja. Kwa hili jambo si jambo la masiara kama ambavyo wengi wanafikiria kwamba haya mambo ni mambo ya kufikirika. Haya sio mambo ya kufikirika, ni mambo ya kweli. Na kitabu hiki ni kitabu ambacho nimesaini na mkataba kabisa, na mikataba yao nimeiweka, na unaweza usielewe sana, lakini itakulazimisha uelewe, kwa sababu mambo haya yameshafanyika. Wewe na mimi hatuwezi kuyazuia, bali tutayaepuka pale tutakapokuwa tumepewa nafasi ya kuweza kuyasoma na kuyaelewa, ili kila mtu aweze kuchukua tahadhari za kiroho. Kwa kitabu hiki kitakusaidia sana kupa mwanga ambao utakuwezesha. Lakini kwa wale ambao tuko mikoani, tunaweza kulipa fedha yetu kwa ajili ya kutumiwa kitabu sasa kikufikie. Unatuma jina lako kwa namba 0754 3678 26.
0754 3678 26. Kwa wale ambao wako mikoani, unatuma shilingi 25,000. 20,000 ni ya kitabu, 5,000 ni ya kutumia. Kukutumia kitabu kikufikie kwenye mkoa wako ama kwenye wilaya yako, tutatumia mabasi. Kwa hiyo tunaweza kuwasiliana kwa namba 0754 3678 26. Unatuma hiyo fedha yako kwenye namba hiyo ya M-Pesa. Jina litakuja Mchungaji Florian Josephat Katunzi, ndiye mimi mwenye ni mwandishi. Mimi nitawajibika kupeleka kitabu chako kikufikie. Weka na anwani yako, tutatuma mara moja, kitabu kitakufikia. Lakini kwa wale ambao tuko Dar es Salaam ama una mtu yuko Dar es Salaam, hapa kanisani kwangu Mtoni Kijichi, kitabu hiki kinapatikana kwa shilingi 20,000. Lakini kwenye bookshop sasa hivi nimepeleka kwenye bookshop ya kwanza ni Luther Bookshop iliyoko Posta Mpya mkabala na kanisa la KKT la Azania Front kwenye jengo la Tankoti House. Ukienda hapo kitabu hiki utakipata kwa shilingi 20,000. Kwa na vitabu vingine nitapeleka kwenye bookshop mbalimbali. Kadri nitakapokuwa nimezifikia zile bookshop, nitawapeni taarifa ili muweze kusimama na kuweza kuchukua hivyo vitabu. Kwa maelezo mengine kuhusu kitabu utapata video ambayo nimefundisha Jumapili wakati tunaelekea kwenye uzinduzi kwa habari ya hiki kitabu. Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Pata nakala yako. Amen.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.